Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha Zoom ambacho kwamba tunakifanya kila Jumapili, na kawaida kipindi hichi walokiasisi ni ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu la Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awazidishie.
Na kumtakia rehma na amani.
Na sisi ambao kwamba twashiriki kwa njia moja au mbili katika kufuatilia au kupongeza au kusambaza, na sisi Mwenyezi Mungu atutangamanishe katika dua kama hini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokuja kufanya matibabu Mwenyezi Mungu awasahilishie na awafikie katika matibabu yao, na wasokuwa na uwezo Mwenyezi Mungu awafungulie wapate uwezo, na waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awape sahala insha Allahu Taala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wamezokufa Mwenyezi Mungu na walofariki Mwenyezi Mungu awape malazi mema, awafutie dhambi zao, awanyanyue daraja zao, awaweke pamoja na mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusulihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na sisi kifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atujalie tuondoke hapa duniani hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za Mola wetu. Amin, amin, amin. Tuko katika masala ya kuzungumzia swala. Tumezungumza maelezo mingi namna ya kujitayarisha na swala, na leo tunataka tuzungumzie baadhi ya masala yanayofungamana kabla ya kuingia ndani ya swala, nyakati za swala, namna ya kulipa swala, hukumu ya kuacha swala. Maana hakuna kitu hatari katika Uislamu kama swala, na wanazuoni wanatuambia hana kheri mwenye kufanya mazuri yoyote lakini ikiwa hana swala. Yani usitarajie mwisho mzuri, mwisho mwema, kuhatimishwa kwa uzuri anayedharau swala. Na usife tamaa kwa yule ambaye kwamba ameshikamana na swala japokuwa ana upungufu katika mambo mengine, ikiwa yuwaswali kwa ajili ya swala, basi inshallah tarajia mazuri. Na ndio ukaona hata baadhi ya mitume walizungumza katika wasia waliopewa, wakasema wa ausani bisalati wa zakati ma dumtu hayya, wa ausani bisalati wa zakati, wa ausani bisalati wa zakati, akanihusia kuswali, hawa ni mitume walipewa wasia namna gani waswali. Wasia waliopewa ni kuswali. Kwa hiyo swala ni kitu muhimu sana, na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia as-salatu khairu mawdhu'in, yani swala ndio kitu bora, ndio mada bora, ndio mazungumzo bora, ndio kitu muhimu cha mtu kushikamana nacho, na hakuna kitu kibaya kama mtu kuacha swala. Na tariku swala mal'unun, amelaaniwa. Tariku swala mamqutun, anakasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ubaya wa mwenye kuacha swala, ule ubaya haumuathiri yeye tu, Katika maasi ambayo kwamba ubaya wake yana athari mpaka kwa wengine ni maasi ya swala, ni uachaji swala. Mwenye kuacha swala ule ubaya haumfikii yeye tu, mpaka majirani zake, wacha ile nyumba anaoishi. Na katika matatizo ya leo utakuta mzazi ati hajui achukue action gani, hajui atukue hukumu gani, haelewi awe na msimamo gani anapokuwa na mtoto haswali. Lakini mzazi hoyo hoyo aelewa, mzazi hoyo hoyo afahamu, mzazi hoyo hoyo ana maamuzi wakati ikiwa mtoto yomuibia pesa. Nini? Pesa kwake ni muhimu, swala kwake sio muhimu. Subhanallah. Yani dini imewekwa kinyume, zile ulawia priority za kidini zimekuwa tofauti. Wakati jambo limefungamana na swala hatujui tutukue action gani. Wakati jambo limefungamana na pesa na dunia, twajua mtu akiwa mtoto yamchezea gari lake, yuwatezea mali yake, yuwafanyia israfu katika biashara yake, ajua, aelewa, afahamu kitu gani na action gani na hukumu gani na msimamo gani atakiwa awe nao. Lakini ikifika mambo ya swala, we si swali, shauri yako, kuna na kaburini, kuna na wewe unayemkubali kutangamana na mtu ambaye haswali. Hata rafiki ambaye haswali hufai kuwa na rafiki ambaye kwamba yuadharau swala. Hata wanazuoni wakazungumza katika masala ya fiqihi kwamba mke si jukumu la mume, mume si jukumu la mke. Nimekosea, mume si jukumu la mke. Kivipi? Yani mimi Izudini, mke wangu mimi si jukumu lake, mimi niwe na swali si swali, yeye hataulizwa kuhusu hilo. Lakini anao nafasi, anao ruhusa kuomba talaka ikiwa mume hataki kuswali. Angalia katika baadhi ya sababu ambazo kwamba mke astahiki kuomba talaka kwa mumewe ni wakati anapomuona mume hana hamu ya dini, hana msimamo katika dini, hana msimamo katika ibada, haswa ibada ya swala, kwa sababu haifai kumshughulikia na kumtumikia tariku sala. Tariku sala yafaa kupigwa vita kwa kila aina, ila hawa tariku sala ima huwa ni kuna watu wataswala ni uvivu. Kivipi? Yaani ukimwambia boss, mbona hujaswali? Ah, wallahi shetani bwana. Huyu waambiwa tariku salati kasalan, yaani yuata ile swala ni uvivu tu. Ah, wallahi kila nikitaka kuswali najiona sijui naingiwa na ajizi, naingiwa na uzito gani sijui. Huyu ambiwa ameata swala ni kasalan watahaunan, na kudharau kule umuhimu wa swala. Au tarku swala juhudan au istikhfafan biha. Kuna anaokuata swala, na wewe swala kuswali tu kuswali tu, kuona kama kitu muhimu hiyo swala yako, swali wewe tosha wewe kuwa waswali. Huyu ameambia ameata swala juhudan, kwa kuipinga ile swala, kwa kutoithamini ile swala, kwa kuidharau ile swala. Huyu nasalullaha salamata wal afya, huyu hukumu yake ni mbali, ni mbaya sana. Kwa hiyo tumepata wenye kuacha swala ni aina mbili. Kuna mwenye kuacha swala kwa uvivu, ajizi, na kuna mwenye kuacha swala kwa dharau, kuidharau ile swala au kupinga umuhimu wake na ulazima wake. Wa kwanza ambaye kwamba yuata swala juhudan liwujubiha, akataa bwana, swala si lazima bwana, swala si muhimu bwana, au kuichezea, na swala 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 nini swala, taka swali usitake swali, hakuna lolote. Huyu huwa kafiri na hutoka katika mila, naudhu billahi min dhalika. Na ni jukumu lau dola ni ya Kiislamu na hukumu zimesimama ni za Kiislamu, yule hakim hutakiwa amtake toba huyu mtu, yani amwambie tubia na uswali na ulipe zile swala. Akitubu na akaswali khalas ataatwa. Wa ila akawa amekakamaa, amekita, hataki, mimi siswali bwana, mimi sitaki kuswali. Kama wewe unaona lazima kuswali, swali wewe, mimi sioni kwamba kuswali ni muhimu. Basi huyu hakim itamlazimu amuue, tena huuawa hali ya kuwa ni murtad, naudhu billahi min dhalika, yani ahukumiwa kama ametoka kwenye dini, kwa maana haoshwi, hakafiniwi, wala haswaliwi, wala hazikwi kwenye makaburi ya Waislamu. Huyu tupliwa mbali, akaliwe na matai huko. Sasa hakuna dola ya Kiislamu na mtu twamsikia wazi kila akiambiwa kuhusu swala nena swala si lazima. Huyu hukumu yake ni kama hukumu ya murtadi. Hufai kumpa maji, hufai kumpa chakula, akianguka hatufai kumshughulikia, miskini ampata hata tak, mwateni afe. Sisi hatumuui kwa sababu hakuna hukumu ya Kiislamu. Lakini akiwa amepata jambo kuweza kumsaidia uhai ni wewe, hufai kumsaidia. Subhanallah. Leo twawapikia chakula, kuna watu namna hiyo na wapikiwa chakula, pengine na wake wawapambia waume zao, pengine ni waume wawafanyia wake zao watakayo, na mke hataki kuswali. Yaani mtu utashangaa hukuuliza, ustadh, mimi mke wangu hataki kuswali, nimfanye nini? Kila nikimwamrisha mfanye nini? Mwambie mnunulie seti ya dhahabu. Hoyo wakuketi tena naye nyumbani hoyo? Yaani ye huona ule mke labda kumwendea kinyume, akienda kitembea na mume mwanamume nde ndo amefanya kosa, hakuna mfano wake. Lakini ikiwa haswali, jambo la kawaida tu. Subhanallah, mkeo hataki kuswali, kila ukimnasihi, kila ukimshawishi, kila ukimuelezea, kila ukimwambia hataki, umemaliza kila aina ndia, huna haja kuishi naye huyo mke, si mwema. Na tuliwahi kukielezea kisa, kuna bwana mmoja alipata mtihani, akawa na mke hataki kuswali. Yule mume, lakini Mwenyezi Mungu alimjalia na hikma. Unajua saa ingine katika ndoa yatakana saa ingine kutumia hikma iliyokuwa ya juu sana. Ndoa yataka uvumilivu, ndoa yataka ustahimilivu, na ndoa yataka ubunifu, na ndoa yataka uwekevu, uwe hodari kutumia hikma na mbinu tofauti tofauti ili ibakie ile ndoa. Huyu bwana siku hiyo akamwaga mke wake, akamwambia, bwana, mimi nimepata safari ya ghafla, nasafiri naenda mji fulani. Na walikuwa na kawaida, huyu bwana akitoka kwenda kazini, akifika kazini atampigia simu mke wake, nimefika salama. Ikiwa yatoka kazini, haya natoka naja zangu nyumbani. Akitokewa na jambo lolote lazima, yani wana mawasiliano kila baada ya muda. Ule bwana siku hiyo aliposafiri hakumpigia simu, haya nimeshapanda gari au nimeshapanda ndege. Alipofika hakumpigia nimefika, na mke yuampigia simu, yuaziona huyu bwana miss call, hakufunga simu. Kumbe huyu bwana hakusafiri, lakini tu alitoka pale nyumbani akasema leo hata nikalale hoteli. Alikuwa ana jambo hiyo alipanga huyu mume. Mke akapiga masimu, piga masimu hapokei, piga masimu, piga masimu hapokei, piga masimu, piga masimu hapokei. Siku ya pili yule bwana jioni akarudi zake nyumbani, kujifanya kama amerudi kutoka safari. Mke amefurana kama totovu, akaribia kupasuka. Basi mume kama kawaida akiingia akasalimia, salamu alaikum, wayua tena mwanamke akiwa amekasirika, usalamu, hataki story, hataki maelezo, hataki chochote. Amefurana, utafikiri ni kibora, bado katiti tu kupasuka. Haya, mke wangu salama, habari ya kutoka jana, mzima? Hakuna uzima, huzioni miss call zangu? Akamwambia mmeziona zote, zote mmeziona.
Na kwa nini hukupokea? Ah, basi tu sikupokea. Umeniudhi sana sana katika siku ulioniudhi. Hii imeshika bendera, yaani waona miss call zangu na hujibu hata hubabaiki. Atikisha mimi nakupenda, mimi nakujali, hunipendi chochote. Wallahi umeniudhi, umenifika hapa, sina raha tena na wewe. Akamwambia mke wangu, yani nakuudhi kwa ajili ya hii simu tu. Akamwambia hiyo ni dharau, huko ni kumdharau mtu, hukupigia simu wewe hupokei, hiyo ni dharau aina gani? Akamwambia mke wangu, wewe wampenda Mola wako? Nampenda. Kuna Muislamu asompenda Mwenyezi Mungu? Akamwambia kwa siku kupigia simu mara ngapi? Umepokea ipi? Kwa siku simu 5 hukupigia, miadhini 5 huadhiniwa, huna muadhini hata mmoja unaojibu ukaenda ukaswali. Mke wangu, wewe waona, umeona vile wewe leo umekasirika kwa ajili ya mimi siku moja tu umenipigia simu sikupokea. Wewe Mola wako siku zote hukupigia simu kwa siku mara 5, hata simu moja basi huipokei. Wewe wamuudhi vipi Mola wako? Wallahi mke wangu, mimi sikusafiri, sikwenda kokote, lakini nimetaka kukuonesha namna gani wewe waniudhi mimi kabla kumuudhi Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa adhiniwa na mimi nakwambia ukaswali, hunitopoi, hunitia akilini. Vipi unavomuudhi Mola wako? Hiyo hisia ulioipata wewe ya mimi kukuudhi kutopokea simu, basi jua ndio unavomuudhi Mola wako. Je, wafaa wewe kumuudhi Mola wako? Mwanamke akapata pole, mume wangu, na asante, umenipa darasa zuri. Kuanzia siku hiyo mke hakuata tena swala. Ndoa yataka kutumiliana hikma sana sana sana, haswa wakati wa matatizo, na haswa kwa wale watakao kuletewa matatizo, wajaribu kutumia hikma, kujaribu kutaka kutatua lile tatizo kwa kupitia hikma iliyokuwa mzuri sana. Hata nakumbuka washai'u bishai'i yudhkaru, kwa kuwa tuko hapa, kuna mke alikuwa na matatizo na mumewe, akaenda kwa shekhe. Shekhe, hapa ilipofika sioni tena mimi ndoa yetu kubakia, bali naona kila ikibakia twazidi na hapa palipofika pia tutapaharibu, ni bora tutengane na mume wangu. Mume wangu umenikoma hapa, hanijali, akaleta mashtaka mwanzo mpaka mwisho. Shekhe akamwambia hakuna ndia nyingine ila ni talaka. Akamwambia mimi sitaki hili wala lile, mimi nataka talaka yangu tu, sikuja kwako unizengelee suluhisho lisokuwa talaka, mimi nataka suluhisho, unipe talaka yangu. Fikiria. Mwambia nishafikiria na nishapata jibu, jibu ni talaka. Kwa hiyo mimi shekhe, piga ua, nipe talaka yangu. Shekhe akamwambia mimi niko tayari kupa talaka, lakini kwa sharti moja. Sharti gani? Akamwambia kuna chakula fulani nitakaonipikie, ukiniletea chakula hicho mimi nakupa talaka, lakini hichi chakula kina sharti nataka nikupe. Akamwambia sharti gani? Niambia shekhe. Akamwambia chakula hichi sharti yake nataka usikipike kwa vitu vilioko nyumbani kwako. Nataka uende kwa majirani zako, kwa huyu ukaombe hichi na kwa huyu ukaombe hichi na huyu. Chakula ambacho hupikiwa na vitu takriban 10 na huyu omba hichi, huyu omba hichi, kidogo hichi hichi, mpaka ukamilishe kwa hizi nyumba, kisha ndio ukipike unietee. Mwanamke akaona ni jambo rahisi hili, hata mimi nikaendee watu nikikusanya hichi chakula niwaletee, nimpeletee shekhe. Ikabidi aende nyumba ya kwanza, alipoomba kunani, mbona yule mwanamke ikabidi amuelezee, mimi nilikuwa na matatizo kadhaa na mume wangu, nimeenda kwa shekhe ameniambia nimletee kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kwa bahati ikawa kila nyumba anaokwenda akielezea matatizo, na yule mwanamke kwenye ile nyumba humuelezea, basi si afadhali wewe matatizo yako, mimi mume wangu kadhaa kadhaa kadhaa. Ikawa zile nyumba zote alokwenda ameelezewa matatizo, akajiona kumbe yeye huishi katika furaha katika ndoa yake. Akarudi kwa shekhe. Shekhe, asanta, shukran. Ni vipi bwana, mimi nangojea chakula nikupe talaka. Akamwambia sitaki tena talaka. Kwa nini? Akasema Sina nimuelezeao ila namuona na matatizo makubwa zaidi. Akamwambia, mwanangu, sikiliza, nyumba lao sikuvumiliana hakuna ndoa ingebakia katika nyumba. Lao sikustahamiliana hakuna wanaume walioumbwa kamilifu na hakuna wanawake walioumbwa kamilifu, lakini tumeombewa matatizo ili tuweze kustahamiliana katika hii ndoa, ndio tupate thawabu. Sasa tutapata hii thawabu za kusubiriana na kuvumiliana bila matatizo. Hakuna anayemvumilia mtu wala kusubiri na kustahamili kwenye raha. Lakini thawabu za kuvumilia, thawabu za kustahamili, thawabu za kusubiri, nishati kuwa kuna matatizo. Kwa hiyo mwanangu, nilikuwa sina haja ya chakula mimi, lakini nilijua ukienda ukiomba wenzako watakuuliza sababu ya kuombea hivyo vyakula. Kwa hiyo umeelewa sasa, jua namna kuishi na ndoa yako. Angalia namna gani alipata shekhe ambaye ni hodari, ni mwekevu, ajua ndoa. Ni mwingine kumwambia basi takupa tu, la. Kwa hiyo yoyote anayeacha swala kwa kuidharau, kwa kutoona ile swala ina umuhimu wake, hoyo hatufai kuishi naye, hoyo afaa kupigwa na chini moja kwa moja. Sawa wewe ni mume, sawa wewe ni mke, lakini kwa mume ni jukumu zaidi, na atakwenda kuulizwa na Mola kwa sababu talaka iko kwake. Ama yule ambaye yuacha swala ni kwa uvivu tu, hadharau kila astaghfirullah, wallahi sijui ni shetani gani alionipata, a'udhu billahi minash shaitani rajim, sijui ni nini. Leo ataswali, mara siku mbili haswali. Leo huyu hutakuwa toba. Akaambiwa bwana, tubia na zilipe zile swala. Na hapa nataka nielezee ndugu zangu tuelewe, hakuna kafara ya swala kwa kutoa sadaka. Yaani kwa maana mimi nilikuwa siswali, mimi nilikuwa nikidharau swala, mimi nilikuwa barobaro sina hamu ya swala, mimi nilikuwa msichana sina hamu ya swala. Sasa alhamdulillah nimerudi kwa Mola wangu, nimetubia kwa Mola wangu. Je, yatosha mimi kuleta istighfari au kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni tauba ya zile swala ambazo sijaswali? La, haitoshi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia kafaratu salah, kafara ya swala, yani swala ukitaka kuilipa, an yaqdhiyaha man nasiyaha idha dhakaraha, au kama qala, ni ailipe yule alokuwa amesahau. Alosahau ni lazima ailipe wakati akikumbuka, jua alo hata kinguvu. Kwa hiyo kauli ya jamhuri ya wanazuoni wa madhhabu ya Imam Abi Hanifa, madhhabu ya Imam Malik, madhhabu ya Imam Shafi, madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbali ni kwamba mtu alowata swala zilompita ni azilipe. Sijui ni ngapi, lipa zile kwa kadri ukaona siwezi kuata zaidi ya hizi. Mimi miaka 20 sikuswali. Ndugu yangu, hebu tusawirishe. Miaka 20 mtu hajakulipa pesa zako. Miaka 20 mtu hajakulipa, utamwambia basi pesa ni nyingi, utamwambia lipa kidogo kidogo. Kwa nini pesa uko tayari ulipe kidogo kidogo, swala hutuko tayari ulipe kidogo kidogo? Na mimi nasema hivi siku zote ndugu ya zangu, swala huwa ni nzito kuilipa wakati ukiona ni jukumu. Walillahi almathalul a'la. Leo wewe umekosana na umpendaye, mume amekosana na mkewe, ni mke amekosana na mumewe, wakawa hawazungumzi wiki, hawalali pamoja wiki. Yule aliyomkosea mwenzake, basi nisamehe mume wangu, basi nisamehe mke wangu, samahani, kweli nimekosea, kweli nimefanya makosa. Mmoja katika hao wawili anayeomba msamaha aambiwe mimi niko tayari kukusamehe, lakini zile siku hatukulala pamoja, ukubali tuzilipe zote. Na wewe wampenda, utasema nini?
Niko tayari mume wangu, niko tayari mke wangu. Je, kwa mke wako uko tayari kulipa? Kwa mume wako uko tayari kulipa? Kwa Mola wako uko tayari kulipa ile nafasi ambayo ni faida kwako wewe, si faida kwa ule mlipaye? Wajua, ukiwa hukuswali si hasara kwa Mungu, ni hasara kwangu mimi. Lakini mimi mke wangu ukiwa sikulala naye ni hasara kwangu mimi, pengine zaidi ni mimi nilojitia hasira, huku naumia na mtamani, lakini nataka kujionyesha kwamba hey, I'm expensive, sitaki ile ghatrasa, kile kiburi kukiteremsha chini, lakini huku naumia nikikaa peke yangu nafikiria, tamani nende chumbani kule bwana mke wangu anite, lakini na kiburi. Lakini je, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala ta'azamatuhu, yeye atusikitikia sisi na ndio akatupa nafasi, bado nafasi yenu iko. Sasa yoyote aliyoacha swala ajue kafara yake mwanzo ni kulipa. Sasa kama dola ni ya Kiislamu itamuita yule ambaye ameacha swala kiuvivu, amwambie bwana, haya swali nalipa zile. Amekubali, yallah. Hakukubali, lazima auawe. Angalia, ardhi haifai kubakia watu ambao kwamba hawana mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu hauawi kufran, atauawa haddan, ni hadi amewekewa. Tutamswalia, tutamuosha, tumkafini, tumswalie, tumzike katika makaburi yake. Na hii imekuja na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umirtu an uqatila an-nasa. Mwanzo wa Uislamu ilikuwa ni lazima kupambana na wale ambao kwamba hawataki, wanakataa, wanapinga Uislamu usisambae, usitangazwe, hata yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, fa inhum wayuqimu salata wa yutu zakata. Hapa ilikuwa bado Ramadhani haijalazimishwa wala hija. Fa inhum fa'alu dhalika asamu minni dimaahum wa amwalahum. Watu wakiwa waswali, watu wakiwa watoa zaka, lazima tuzihifadhi damu zao na mali yao, illa bihaqi lislam wa hisabuhum, illa bihaqi lislam wa hisabuhum ala Allah. Mangine atakao kufanya ataenda kupambana na Mwenyezi Mungu Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Hii hadithi yatuonesha kwamba yoyote atakayekukiri shahada na yuwaswali hafai kuuawa. Yoyote ambaye amekiri shahada hataki kuswali, hataki kutoa zaka, bado hoyo damu yake haijahifadhika. Naam. Hapa tumeshaelewa ni namna gani tunatakiwa tusimamishe swala na ubaya wa mtu ambaye kwamba hatoswali. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine atuambia, khamsu salawatin katabahunna Allahu ala alibad, swala tano Mwenyezi Mungu amewafaradhisha, swala tano Mungu amezifaradhisha kwa waja. Faman jaa bihinna, atakayekuja siku ya Kiyama na hizo swala tano ameziswali itakiwavyo, lam yudayyi minhunna shay'an istikhfafan bihaqiha, hakupoteza kitu chochote katika hizo swala tano kwa kudharau ile haki ya swala. Kana lahu inda Allahi ahdun, ana dhamana kwa Mwenyezi Mungu an yudkhilahu aljanna. Ni dhamana hiyo. Ukiwa wewe utakuwa waswali swala tano kikawaida, waswali swala tano itakiwavyo, huna madharau katika swala, Mwenyezi Mungu ashakupa dhamana, guarantee ya kukutia peponi. Waman lam yati bihinna, na ambaye haziswali hizi swala tano zote, falaisa lahu inda Allahi ahdun, hana dhamana. Inshaa adhabahu wa inshaa adkhalahu aljanna, akitaka atamwadhibu. Manake sasa Mungu hana guarantee na wewe, akitaka atakusamehe akutie peponi, asipotaka akikuadhibu umetaka mwenyewe.
Swala kama tulivyoelezea pale mwanzo kwamba zilipowekwa hazikuwekwa tu haya swalini tu, tuliambiwa inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala iwe ni faradhi kwa waumini yenye wakati maalumu, wakati wake umeshakutwa, hufai kupeleka utakavyo wewe, tayari ashaupangia Mwenyezi Mungu nyakati za swala. Hizi swala tano, kila swala ina wakati maalumu, haifai kuiswali kabla haijaingia wakati wake, na haifai kuitoa katika wakati wake ila kwa dharura ambazo kwamba tutakuja kuzielezea, nyudhuru za kuswali, nyudhuru za kutoswali swala ndani ya wakati. Hizi zaitwa adharu sala, nyudhuru za, hakuna udhuru wa kutoswali kabisa, ila ikiwa maadamu wewe una akili hakuna udhuru wa kutoswali kabisa, lakini uko udhuru wa kuwa wewe waweza usiswali ile swala ndani ya wakati, ukawa umeruhusiwa kisharia. Nyakati za swala zimekuwa ni muhaddada na ni makhsusa, na imekuja katika hadithi sahihi kwamba Jibril alayhi salam alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kufaradhiwa swala tano, akimuelezea sasa zile nyakati, kila nyakati mwambia kama alivyobainisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa katika Sahihi Muslim, an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alayhi wasallam atahu sa'ilun yas'alu an mawaqiti salah falam yurd alayhi shay'un. Katika riwaya nyingine qala ashhid ma'ana salah, yani hudhuria. Qala faqama al-fajra hina inshaqqa al-fajru, akainuka wakati alfajiri, wakati alfajiri imepasuka. Tutakuelezea hizi nyakati. Wannasu la yakadu ya'rifu ba'dhuhum ba'dha, bado wakati alfajiri watu hawajuani, we humfahamu, manake giza liko na halikuwa hakuna taa. Thumma amarahu fa aqama bidhuhuri, kisha akamwamrisha akakimu kwa dhuhuri. Hina zalat shamsu, wakati jua lilikuwa limeshapinduka katikati ya mbingu likapinduka. Thumma amarahum fa aqama bil asri, kisha akawaamrisha kukakimiwa alasiri. Washamsu murtafia, na jua bado liko juu lakini limeshapinduka la kimbilia kuzama. Thumma amara fa aqama bil maghribi hina waqa'at ash-shams, kisha akaamrisha kuadhiniwe magharibi wakati jua limeshazama. Thumma aqama al-isha hina ghaba shafaqu, kisha akaamrisha kuadhiniwe isha wakati yale mawingu mekundu yameshazama. Hizi ni nyakati tano za swala: alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Wakati wa alfajiri, alfajiri yadkhulu waqtuhu bidhuhuri alfajri as-sadiq. Alfajiri hizi alfajiri ziko aina mbili, kuna fajru sadiq na fajru al-kadhib. Kuna alfajiri ya kweli na alfajiri ya urongo. Sisi tunaoishi katika mashariki, sawa ni mashariki ya Asia, sawa ni mashariki ya popote, kawaida wanaoishi mashariki, yamtaddu ila tulu'i shamsi, alfajiri hu yadkhulu bidhuhuri alfajri sadiq. Nitakuelezea alfajiri ya kweli ni ipi mpaka jua litoke. Na hii alfajiri ya kweli ni wakati La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Alfajiri ya kweli ni dhiyaun yantashiru mumtaddan ma'a al-ufuq ash-sharqi. Ewa. Alfajiri ya kweli ni mwangaza huenea, dhiyaun yantashiru mumtaddan, huenea ili hali ya kunyoka, umenyoka ule, ma'a al-ufuq ash-sharqi, yani kawaida jua lazama magharibi. Sasa ukiangalia tuseme mbele yangu ni magharibi, nyuma yangu ni mashariki. Alfajiri upande wa magharibi bado kwa kuna kiza, lakini upande wa mashariki utaona kuna mwangaza umeenea, nao ni kama inikas dhau shams, ni kureflect ule mwangaza, yani ni kule kupiga kinyume, kureflect ule mwangaza wa jua. Kisha huu mwangaza wapanda juu kidogo kidogo mpaka ukakamilika, likatoka jua. Ndo hii alfajiri ya kweli. Hii ndo yaitwa alfajiri ya ukweli. Lakini alfajiri ya urongo, ukiinuka kote hung'ara, kote mwangaza umeenea. Wajua kawaida siku ambazo si za mwezi, mathalan mwezi 26, 27, ukiinuka kabla alfajiri utaona kiza, kisha sasa ndo baada ya hapo waja mwangaza kidogo. Sasa ule mwangaza, lakini ule mwangaza uko sehemu ya upande karibia sehemu ya kutokea jua, ndo huwa kuna mwangaza kidogo, lakini mwangaza wenyewe umenyoka namna hii. Hii sasa ndo ya kuonesha kwamba baada ya kile kiza chaja mwangaza kidogo tu, kisha wapotea, ndo baadaye kisha yaja mwangaza wa jua. Hii ndo yaitwa alfajiri ya kweli. Hapo ndipo paanza alfajiri. Likisha kutoka jua, hapa haifai tena kuswali, alfajiri imeisha. Lakini haimaanishi alfajiri imeisha kwamba usiswali alfajiri. La umeinuka we na jua ndo latokeza, lazima uswali, na ni lazima ufanye haraka kuswali. Kama unataka kupiga mswaki, kama unataka kuoga, ila kama ni janaba lazima mwanzo uoge janaba ndo uswali. Lakini kuoga tu kama kawaida asubuhi kurefresh, la, mwanzo tawadha uswali, kisha ndo uoge. Baadaye likisha kutoka jua, litaenda hili jua mpaka lilingane, liwe center, kwa maana liwe katikati, yaingia wakati wa dhuhuri. Lakini wakati wa dhuhuri baada ya jua likiwa center, likianza sasa, tuseme jua latoka huku right kwenda left, likifika hapa, yani ukiinua mato liko katikati baina ya pua hapa, likianza kupinduka upande hunu, hapo uambiwa zalati shams, jua limeanza kupinduka, yaanza wakati wa dhuhuri, yaanza wakati wa dhuhuri. Na hii system ni mahala popote, hata jua kwenu kiwa latoka kwa masaa 3 au masaa 4, liangalia likitoka mpaka kuzama, lazima litatoka, halizami katikati, jua litatoka mwanzo. Sema yale masaa mtana ni mdogo, jua huwa latembea haraka zaidi. Lenda lile jua likisha kupinduka, huwa time ya dhuhuri limeshaanza kuingia. Kwa maana mimi nikisimama, kivuli kitakuja upande huu sasa. Kivuli, jua silatoka mashariki lenda magharibi, likiwa bado halijalingana, kivuli huwa kiko upande wa magharibi. Likilingana, kivuli huwa chini yako, hakiko upande wa mashariki wala magharibi. Likianza kwenda upande wa magharibi, likipinduka, Kivuli chaja upande wa mashariki. Ukiona kivuli kimeanza kuja upande wa mashariki, sasa ujue imeanza kuingia wakati wa dhuhuri. Na lenda ni wakati wa dhuhuri mpaka hata yadhharu lishakhsu inda dhilli yasiru yabda bilimtidadi nahwa jihati sharqi wa yusammunahu dhillu zawal wa yamtaddu waqtuhu ila yasira tula dhillu shay mithlahu. Mpaka inaendelea wakati wa dhuhuri. Mathalan, hii ni dhiraa, hii ni dhiraa, hapa paka hapa inaitwa dhiraa, hapa paka hapa inaitwa dhiraa. Hii dhiraa ukiweka kitu kile kivuli kikiwa size ya hii dhiraa, hii yaitwa dhillu listiwa. Kikiwa kivuli ni times 2, mara mbili ya hii, sasa hii huitwa dhillu mithlai, kivuli mara mbili ya kile kitu. Yani wewe urefu wako ni mita ngapi? Ni futi 6. Urefu wako ni futi 5. Kivuli kikiwa ni futi 10, ni alama kuwa alasiri sasa imeanza kuingia. Ni alama kuwa alasiri sasa imeanza kuingia. Naenda wakati huo alhamdulillah, kuwa ni wakati wa alasiri mpaka jua lizame. Jua likisha kuzama, na sisi tukisema kuzama jua ni kuzama ile kurs, ule mkate wa jua, ansamtil ardh, na hii sakafu ya ardhi lizame kabisa, sio lizame nyuma ya miti au nyuma ya majumba, limezama kabisa kwenye sakafu ya ardhi. Manake kuna majumba mengine New York ni marefu, aliyoketi chini aweza kuona haoni tena mwangaza kwa zile nyumba. Lakini je, kungekuwa hakuna hizi nyumba bado jua lingekuwa liko? La. Au mtu uko ndani ya shimo, kisima futi 40, futi 60, halioni lile jua, giza kwake ongea mapema? La. Tumwambia likiweko na sakafu ya ardhi, likizama ile qurs shams, ule mkate wa jua ukishakuzama, magharibi imeanza. Na magharibi kawaida, baina ya swala magharibi na isha, mara nyingi hiyatukua sana robo, yani 75 minutes kuanzia jua lizame mpaka imalizike ile magharibi, almost mara nyingi kikawaida ni muda wa saa na robo, saa na robo, saa na dakika 20, hutofautiana sehemu, lakini mara nyingi sehemu nyingi yani baada ya kuzama jua mpaka kuadhiniwa isha ni muda wa saa na robo, saa na dakika 20. Baada ya hapo huingia wakati isha. Wakati isha ni baada ya kuzama yale mawingu mekundu. Jua likizama kwa sehemu ambazo zina mawingu, kuna sehemu hakuna mawingu kama Arabuni, yale magoe. Kuna mbingu na mawingu. Mawingu ni yale yafanyao mvua. Sasa yale mawingu, jua likizama, yale upande wa magharibi hufanya rangi nyekundu. Yale mawingu nayo yakipotea, wa magharibi nayo imepotea. Bil maghribi ashafaqul ahmar, kwa kuzama yale mawingu mekundu, na haya hubakia ni kwa ile athari ya ule mwangaza wa jua, na huo upande wa magharibi peke yake. Huingia wakati wa isha hapo, na wakati wa isha huendelea ni mrefu mpaka wakati wa alfajiri ya kweli, kuanzia mawingu mekundu yazame mpaka iingie ile alfajiri ya kweli. Alfajiri ya kweli tumesema ni ule mwangaza ulonyoka ulokuwa upande wa mashariki, sio mwangaza ulioenea, umenyoka. Kuna kuenea, yani ukiona mwangaza mpaka mbingu waziona, bado alfajiri ya kweli bado. Ukiona juu giza, lakini ukiangalia ile sehemu ya kutoka jua kumekuwa kuna mwangaza mwangaza, huwa ndio alfajiri ya kweli hapo imeingia. Hapo huingia wakati wa umemalizika wakati wa isha. Hapo hufai tena kuswali qiyamul laili, hapo hufai kuswali tahajjudi, hapo hufai kuswali witri. Kwisha. Ikisha kutoka alfajiri ya kweli, imemalizika wakati wa qiyamul laili, imemalizika wakati wa tahajjudi, imemalizika wakati wa witri. Maadamu hakujaingia alfajiri ya kweli, waweza kuswali qiyamul laili, waweza kuswali tahajjudi ikiwa umelala. Manake tofauti ya qiyamul laili na tahajjudi, Ni kwamba tahajjudi huwezi kuiswali ila uwe umewahi kulala baada ya kuswalisha. Nifahamuni vizuri. Pengine mtu hajaswali isha, mtu hajaswali isha akalala saa 2 saa 3, akasema ngoja nilale kidogo kisha nitainuka nswalisha. Akalala mpaka saa 8 usiku. Aweza kuswali isha? Aweza kuswali tahajjudi? La, ataswali isha kisha aweza kuswali qiyamul layli, aweza kuswali witri. Lakini tahajjudi haipatikani mpaka mwanzo uswali isha kisha ulale. Sharti ya tahajjudi ni kulala baada ya kuswali isha. Ina maana mimi naweza kuswali magharibi wakati wa magharibi, pengine mimi ni msafiri, nikaswali magharibi. Nilipomaliza kuswali magharibi nikawa nimetia jamu takdimi, nikaswali isha haijaadhiniwa, lakini nimeswali isha baada ya kuswali magharibi jamu takdimi. Nilipomaliza kuswali jamu takdimi isha nikalala, nikiinuka naruhusiwa kuswali tahajjudi, kuswali witri, kuswali qiyamul layli. Naruhusiwa kuswali tahajjudi, kuswali witri, kuswali qiyamul layli, madamu nishamaliza kufanya nini? Kuswali isha. Lakini ikiwa hujaswali isha hufai kuswali tahajjudi, wafaa kuswali waswali isha kisha waweza kuswali qiyamul layli. Nafikiri hapa imefahamika. Kwa hiyo hizi ndio nyakati tano ambazo kwamba zimewekewa tuswali ndani yake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa ayul amali ahabbu ila Allahi, ni amali gani yapendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema as-salatu li awwali waqtiha, ni kuswali baada ya kuadhiniwa, yatakiwa iswaliwe. Ila sisi wanaume huwa baada ya kuadhiniwa twasubiriana subiriana ili kukusanyikana, lakini wewe mwanamke yatakiwa kukiadhiniwa uwe kumswalani, kukimaliza tu uswali. Lakini nataka ifahamike kitu kimoja. Hizi nyakati tulizoelezea, hizi nyakati tano, mathalan mimi nimekuja nimeinuka alfajiri kwa kuchelewa, ni bado kidogo tu ile alfajiri itoke, nimefunga swala nikaswali nikarukuu, Allahu akbar, ile samia Allahu liman hamida, jua nalo hilo laanza kuchomoza. Madamu ile samia Allahu liman hamida ilikuwa ndani ya wakati ya raka ya kwanza, ile swala yote yaambiwa nimeiswali ndani ya wakati. Kwa mfano alasiri nimechelewa kuiswali, nimeswali raka ya kwanza Allahu akbar, nimerukuu, samia Allahu liman hamida, magharibi kaadhiniwa, mimi nimeswali raka moja bado tatu, na zile tatu zote zitakuwa ndani ya wakati. Madamu ile raka moja nimeipata ndani ya wakati, na zile tatu zote zavutika ndani ya wakati. Nafikiri imefahamika hapa. Na haifai katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa katika dhambi mbaya, akasema rajulun akhara salata hatta kharaja an waqtiha thumma sallaha, ni mtu aloiakhirisha swala bila ya sababu mpaka ikatoka ndani ya wakati kisha akaiswali. Madhambi mawili haya ni hatari. Mtu alokula mtana wa Ramadhani bila ya udhuru wa kisharia, bighairi rukhsatin rakhasaha Allah, Mungu hajampa ruhusa, ni yeye mwenyewe tu amekula kijeuri jeuri. Hii ni dhambi mbaya. Na mtu wa pili ni rajulun akhara salata hatta kharaja an waqtiha thumma sallaha, ni mtu aliakhirisha swala mpaka ikatoka kwenye wakati wake kisha akaiswali. Hii ni dhambi mbaya sana, haifai kuakhirisha swala jamani. Alafu kuna nyakati tano hatutakiwi tuswali swala ya sunna isokuwa na sababu maalumu. Yani nyakati tano, yani al-awqatu allati tukrahu fiha sala. Hizi nyakati tano, kuna nyakati mbili ni kwa ajili ya swala, kuna na nyakati tatu ni kwa ajili ya ule wakati. Swala isokuwa za faradhi, swala zisokuwa za faradhi, ima ile swala huwa ina sababu yaitwa sababu mutaqaddimun, sababu yake imetangulia ile swala, manake mwanzo umepata sababu kisha ndio ukaswali. Kwa mfano sunna ya kutawadha, sababu yake mwanzo umetawadha kisha ukaswali. Tahiyatul masjid, sababu yake ni muqarinun, imekutamana, manake kuingia msikitini ndio kumepatikana sababu kabisa ya kule kuingia na sababu ya kuswali. Kuna na swala sababu yake ni mutaakhirun. Kwa hiyo swala ina sababu tatu za sunna, ima sababu yake imetangulia, au sababu yake imekutamana nayo, au sababu yake ni inaokuja baadaye. Kwa mfano mimi nataka kufanya istikhara, kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu, maanake mwanzo utaswali kisha ndo mtake ushauri. Au mimi nataka kuhirimia umra au hija, mwanzo utaswali kisha uhirimia. Kwa hiyo sababu yaja baadaye. Kwa hiyo sababu ima ni ya kabla ya swala, sababu imetangulia swala kama sunna ya udhu, sababu ya muqarinun ya kutamana na swala kama tahiyatul masjid, ile swala ya kuingia msikitini, au ni sababu mutaakhirun yaja baada ya swala kama istikhara au kama sunna ya kuhirimia, mwanzo unaswali kisha unahirimia hija au umra. Insha Allah taala, naona wakati umeenda na hizi zataka maelezo kwa urefu, tutaliendelea tena kueleza swala ambazo kwamba hazifai kuswaliwa katika nyakati tano, na ni kwa nini hazifai kuswaliwa, ila gani, na ni swala aina gani, na kadhalika hukumu ya kulipa swala tulikuwa tueleze leo, lakini wakati naona umeenda. Insha Allah taala wiki ijao tutaelezea haya. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna masuala yoyote, si lazima ndani ya swala, suala lolote, insha Allah tuko tayari kulipokea. Wajazakumullahu khair.